Karibu kwenye mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Tunaendelea kuyachunguza maandiko hatua kwa hatua kadri Mwenyezi Mungu atakavyoendelea kutupatia mafunuo na kuendelea kutufundisha. Somo letu la leo linahusiana na uungu wa Mungu. Wachungaji wengi katika madhehebu tofauti tofauti wamewafundisha waumini wao namna ya uungu wa Mungu na namna wanavyoamini wao pia, kwa kila mtu kadri ya imani yake na kwa namna anavyoweza kuamini. Na kuna baadhi ya dini zingine pia zinapinga kwamba Yesu sio Mungu, Roho sio Mungu, Mungu ni mmoja, na ni kweli Mungu ni mmoja. Lakini je, Biblia inasema nini kuhusiana na uungu wa Mungu? Karibu na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa tumeenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Tunapoenda kwenye swala nyeti la uungu, Baba, Roho wako ndo akatufundisha na kutuongoza. Tutakaposoma mafungu ya Biblia, uwe pamoja nasi katika jina lako Yesu, amen. Ndio, tunaendelea na somo letu linaloitwa uungu wa Mungu. Tutaanza na Baba, kwa sababu tunapoongelea swala la uungu wa Mungu tunaongelea kwamba Mungu mmoja, nafsi tatu. Sasa tutataka tuanze na Baba kwa mujibu wa Biblia, katika mafungu yanayotuthibitishia kwamba Baba ni Mungu. Fungu letu la kwanza linaanza kutoka katika kitabu cha Yohana 17 fungu la 3. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu anasema wazi kuwa Baba ni Mungu wa pekee na wa kweli. Kristo anakiri uungu wa Baba, kwamba Baba ndiye Mungu wa pekee wa kweli aliyemtuma Yesu. Tunaposoma waraka wa Korinto wa kwanza 8 fungu la 6 nasema, lakini kwetu sisi yuko Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake na kwa ajili yake sisi tunaishi. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwa yeye vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo. Baba anatajwa kama Mungu mmoja, chanzo cha vitu vyote. Baba anatajwa kama Mungu, chanzo cha vitu vyote. Pia tutakapoangalia Mathayo 6 fungu la 9, hapa hii ni kwenye sala ya Bwana. Kristo mwenyewe ndiye alitufundisha, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yesu anafundisha watu kumuomba Baba akimtambua kama Mungu aliye mbinguni. Tutakaposoma kitabu cha Yohana 6 fungu la 27, pia anasema, msifanye kazi kwa ajili ya chakula chenye kuharibika, bali kwa chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu yeye ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Yesu anamtaja Baba kama Mungu aliyeweka muhuri juu yake. Pia tukiangalia kitabu cha Yohana 20 fungu la 17, Yesu anasema, Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapanda bado kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, napanda kwenda kwa Baba yangu na Baba yenu, na Mungu wangu na Mungu wenu. Yesu mwenyewe anasema Baba ni Mungu wangu, akimtambua kama Mungu wake pia, yaani ni Mungu wetu na ni Mungu wake. Tukiangalia Waefeso 1 fungu 17, ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Paulo anamuita Baba kuwa ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ukiangalia kitabu cha Isaya 63 fungu la 16, kwa kuwa wewe ndiwe baba yetu, ijapokuwa Ibrahimu hatutambui wala Israeli hawatukiri, wewe e Bwana ndiwe baba yetu, jina lako ni mkombozi wetu tangu milele. Hii ni uthibitisho kutoka Agano la Kale kwamba Bwana Yawe au ni baba yetu. Yaani Yawe ni baba yetu. Ukisoma Malaki 2 fungu la 10 nasema, je, hatuna sisi sote Mungu mmoja? Je, Mungu mmoja hakutuumba sisi? Kwa nini basi twafanyiana hiana sisi kwa sisi, tukilivunja agano la baba zetu? Haya ni mafungu yanayotuonyesha uungu wa Baba. Hapa Baba na Mungu mmoja walinganishwa kwa chanzo chetu sote. Sasa hapa tunaenda kupata hitimisho la Biblia inavyofundisha wazi kwamba Baba ni Mungu kwa mujibu wa Biblia, katika mafungu tuliyopitia kwamba Baba ni Mungu. Yesu alimwomba Baba moja. Baba ndiye muumba mwenye mamlaka kuu na alimtoa mwanawe kwa ajili ya dhambi zetu sisi, yani wokovu wetu sisi. Maandiko ya Biblia yametuthibitishia kwamba Baba ni Mungu. Sasa tunakuja kuangalia uungu wa Yesu. Je, Yesu pia ni Mungu au ni mwana wa Mungu au ni nabii au ni nani? Biblia itapata kutufundisha leo tukapate kuona pia Yesu ni nani. Tutakaposoma kitabu cha maandiko matakatifu ya Biblia yanayoonyesha kuwa Yesu ni Mungu kulingana na imani ya Kikristo, na pia ambao tunaamini kwamba Yesu ni Mungu Mwana, nafsi ya pili katika uungu wa Mungu. Tutaanza na kitabu cha Yohana 1 fungu la kwanza hadi la 3. Anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Tukisoma fungu la 14. Kwa hiyo hapa tunaona neno inamaanisha ni Yesu. Yesu alikuwa pamoja na Mungu, lakini pia ni Mungu. Kwa muktadha kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Biblia inaposema neno inamaanisha ni Yesu. Sasa Yesu alikuwepo kwa Mungu, lakini Yesu alikuwa ni Mungu. Kwa tunaanza kupata ni uthibitisho wa kwanza. Alifanyika mwili, akimaanisha alikuja duniani kama mwanadamu. Ndio kufanyika mwili, alikuja duniani kama mwanadamu. Pia tutakaposoma kitabu cha Yohana 20 fungu 28 anasema, Tomaso akamjibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Hapa yalikuwa ni mazungumzo kati ya Yesu na wanafunzi wake, ila Tomaso akakiri akamuita Bwana wangu na Mungu wangu. Tomaso alimuita Yesu Mungu wangu. Yesu akumkemea kwa kusema amekosea. Ina maana right, kama Yesu asingelikuwa ni Mungu, wakati Tomaso anamuita Bwana wangu na Mungu wangu, angemkemea kwa sababu Kristo hakuwa anakuja kupotosha watu, ila alikuja kuwafundisha watu, na badala ya kumkemea alikubali. Pia tukiangalia kitabu cha Wakolosai 2 fungu la 9, kwa kuwa katika yeye ambaye ni Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Yesu sio nusu Mungu, Yesu ni Mungu kamili. Yesu si nusu Mungu, bali utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani yake kwa mwili. Tukiangalia kitabu cha Isaya 9 fungu la 6, maandiko matakatifu yanasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mwana, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haya ni mafungu yanayothibitisha uungu wa mwana, uungu wa Kristo katika uungu.
Hii ni unabii juu ya Yesu, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Yaani Yesu ndiye anaitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Sio tu baba wa uungu, bali ni baba wa wale anaowaokoa. Pia tukiangalia katika kitabu cha Tito 2 fungu la 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu. Yesu anaitwa moja kwa moja Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tutaangalia pia Waebrania 1 fungu la 8. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Hapa ni Baba, Mungu Baba akimuita Yesu ambaye ndiyo mwana Mungu. Hii ni uthibitisho mkubwa wa uungu wa Yesu. Inathibitisha Mungu mwenyewe anamuita Kristo Mungu. Tukiangalia kitabu cha Yohana 8 fungu la 58 anasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi niko. Kwa hiyo tutakapoangalia tukiangalia katika kitabu cha Kutoka 3 fungu la 14, pale ambapo Musa alimwambia Mungu, je, wana wa Israeli wakiniuliza ni nani aliyowatuma niseme ni nani? Akasema mimi niko ambaye niko. Na tunaona kabisa hapa Yesu anatumia jina la uungu la Mungu Baba, niko. Niko ni jina la Mungu aliyejitambulisha nalo kwa Musa, ambayo ukiangalia Kutoka 3 fungu la 14, Yesu alijilinganisha moja kwa moja na Yawe ambaye ni Yehova. Pia tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 1 fungu 23, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, nao watamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Haya yote ni mafungu ambayo bado yanatuonyesha uungu wa Mungu. Jina la Yesu la kinabii ni Emanueli, ikimaanisha Mungu pamoja nasi. Pia tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 1:17 hadi 18, Biblia inasema, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, aliye hai, na alikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Yesu anajitambulisha kama wa kwanza na wa mwisho, cheo cha Mungu ambacho ukiangalia katika kitabu cha Isaya 44 fungu la 6, ambako Mungu anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Pia tunaona kabisa aliyekufa lakini sasa yu hai milele ni Yesu pekee aliyekufa na kufufuka kwa milele. Hitimisho la maandiko ya Biblia. Mtazamo wa Biblia. Biblia inafundisha wazi kuwa Yesu ni Mungu. Katika mafungu machache ambayo tumeyasoma yanatuthibitisha na kutuonyesha kwamba Yesu ni Mungu aliyekuwapo kabla ya kuumbwa kwa dunia, aliyeshuka duniani kama mwanadamu, aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, na sasa yuko mbinguni kama kuhani. Yuko mbinguni kama kuhani. Mafungu pia yatakayotuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa katika sehemu ya pili ya uungu, katika somo letu la uungu, tutapata kuona uungu wa Roho Mtakatifu, tutapata kuona huu uungu unafanyaje kazi na ni kwa namna gani. Na kwa siku ya leo ndio tumefikia mwisho wa somo letu la uungu. Itakuwepo sehemu ya pili, na usisite kuendelea kuungana nami katika vipindi vyetu vya kuyachunguza maandiko. Na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umetuonyesha ya kwamba Baba wewe ni Mungu na Masihi wako Kristo ni Mungu. Tunapoendelea na masomo haya, tunahitaji nguvu ya Roho yako Mtakatifu ikapate kufanya kazi ndani yetu. Na pia Baba, tunapokuja kuanza katika somo la Roho Mtakatifu, tupate kumuona kwamba je, Roho Mtakatifu ni roho wenu wewe na mwana au pia ni Mungu? Baba, tunakaa kimya tukiamini ya kwamba utatufunulia sawasawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu, amen.
Karibu katika mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Pia usisahau kudondosha komenti yako hapo, kuna namna ya kujadili. Kama kuna chochote ambacho unaweza ukaongezea, tunajifunza wote, ni wanafunzi katika shamba la Bwana. Asante na karibu tena, na usisahau kulike, kucomment katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Pia unaweza kusubscribe ili upate mafundisho mengi mazuri ambayo yatatujenga mimi na wewe katika kipindi hichi cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Asante na kwaheri, bye bye.